Legacy inaendelea kuishi tangu timu ya vijana mpaka senior team. Haya mataulo makipa mnayatumiaga kufanya nini? Kwa sababu limezua mzozo AFCON na bado tunaona mnaendelea kubeba haya.
Yes, hii kwa ajili ya kufutia gloves ambazo zinavyopata maji ama jasho kwa ajili ya kupunguza maji maji, unyevu unyevu kwenye gloves ili uweze kushika mpira vizuri.
Ah, sio kama mmeficha clean sheet huko. Anyways, hongera sana kwenye mchezo wa leo, umekuwa na wakati mzuri sana. On top of that, umekuwa man of the match ukiwa kama mchezaji mwandamizi kwenye kikosi hiki cha Azam FC. Hii ni hisia aina gani?
Yes, nadhani ni kitu kikubwa kwangu, lakini pia ni kitu kikubwa kwa klabu. Nadhani klabu ilinisajili ili niweze kujumuika na wenzangu, na nadhani kila mchezaji anapotoa mchango wake kwa hali na mali na kwa asilimia 100, nadhani timu itafika mafanikio. Kwa hiyo kwangu kupata nafasi na kuonyesha hiki ambacho nimekionyesha na watu kuona na kuweza kunikabidhi tuzo hii, nadhani wameona kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo nadhani kama unafanya kazi na watu wanaona ulichokifanya na wanakupongeza, nadhani ni jambo kubwa, na kwangu nadhani ni jambo ambalo linanipa nguvu kuona bado nastahili na deni kubwa kwa klabu yangu ambayo iliweza kunilea, kunikuza na kuifanya nchi na Afrika kuweza kunijua. Kwa hiyo kurudi hapa na kuwa hapa kwangu ni jambo kubwa na muhimu zaidi, na napokuwa na moment nzuri kama hizi nadhani inaniongezea nguvu na zile kumbukumbu za zamani nzuri zinaendelea kujirudia kwangu. Nadhani ni kitu kizuri kwangu.
Aishi, kitu kimoja ambacho watu wanakijua kuhusu Mwalimu Ibenge, hana mchezaji anayeanza wala anayemaliza wala anayekuwa katikati. Pale golini imekuwa hivyo hivyo. Wewe, Fofana, Foba wote mna uwezo mkubwa, lakini mzunguko umekuwa hivyo. Inakuchallenge kiasi gani kuhakikisha unaendelea kuwa kwenye ramani yake na unakuwa mchezoni?
Yes, nadhani jambo kubwa zaidi ni namna ambavyo department ya magolikipa tumeweza kuwa na umoja na ushirikiano kuanzia kwa magolikipa na makocha wetu wa magolikipa. Tumekuwa na ushirikiano mzuri na tunajumuika pamoja mara zote, na tunapokuwa mazoezini nadhani watu wote tunafurahia namna mazoezi yanavyokuwa mazuri na namna ambavyo makocha wanatupa thamani moja watu wote. Kwa hiyo na ndio maana kwa namna ambavyo tuna perform mazoezini inampa nguvu hata mwalimu kuona mechi yoyote ambaye atakapoamka atasema leo Foba utacheza, leo Fofana utacheza, leo Manula utacheza, anapata kitu kile kile, na ndio maana unaona mwalimu hawezi kuhofia wala hawezi kuwa muoga kumpa nafasi mtu yote kucheza bila kujalisha mechi ya aina yoyote. Kwa hiyo jambo kubwa ni namna bora zaidi tunavyoweza kuishi kwa pamoja na kushirikiana kwenye department ya goalkeeper kuanzia magolikipa na makocha wetu.
Asante Aishi, all the best.
Yeah, thank you.